Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Popote ulipo, kwa dakika chache, kwa dakika chache, kokote ulikokaa, kama uko hapa, ulihudhuria kongamano lolote la kuchovya miguu kwenye mafuta na miujiza ikatokea, umeponywa magonjwa, kuna vitu vya giza vimeharibiwa, mambo yamefunguka kiuchumi, ulihudhuria kongamano, ulikuwa na ugonjwa umekwisha, ulichovya miguu kwenye mafuta, yaani ulikanyaga mafuta na mambo yamebadilika.
Wherever you are, in few minutes, wherever you have seated, if you are here, you came to any congregation of dipping your feet on oil and miracle happened, you are healed from your disease. The things of darkness are destroyed. The things are delivered financially. You came to any of the congregation. You had a disease, it's over. You dip your feet on oil. I mean, you stepped on oil and things have changed.
Kama upo unashuhudia kabisa kwamba siku ile nilikanyaga mambo yakawa hivi, inua mkono wako juu.
If you're there, you testify that day I stepped in, things have turned this way. Lift up your hand.
Oh, wengi sana. Simama kwa miguu yako, simama wala usiogope.
Stand by your own feet. Stand with your own feet.
Dakika chache tunaomba, wakati wamesimama nitaenda kumshukuru Mungu, lakini kabla sijamshukuru Mungu, naomba wachache ambao wanaweza kaongea kujieleza tu kile Mungu ametenda pale pale ulipo kwa haraka.
Few minutes. While standing, I will thank God. But before I thank God, few, if you can tell us what God have done.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Aha.
Nilikuwa nipo nafanya biashara yangu ya duka.
Ndio.
Panya walinijaa wengi sana katika biashara yangu, walikuwa wanatoboa mifuko
Wanaingia kwenye duka wengi wanatoboa mifuko.
ndiyo ya sembe, sukari na ngano.
Ndio.
Lakini baada ya kufika katika madhabahu hii na kukanyaga miguu yangu katika mafuta, na mshukuru Mungu, niliporudi nikakuta panya wanakufa wenyewe bila kuwekewa sumu.
Yaani ulipotoka hapa unarudi unakuta panya
Ndiyo, wamekufa wenyewe bila kuwekewa sumu yoyote ya panya.
wengi.
Walikuwa ni wengi, wakawa wanakufa wenyewe.
Aha, mpaka sasa.
Na pia nyumbani kwangu kulikuwa kuna shida ya ugomvi katika ndoa, lakini Mungu amenitendea. Baada ya kutoka hapa, nilipofika nyumbani nikakutana na, tulipoliala asubuhi yake kuamka nikakuta ilizi zimefungwa mafundu 7, irizi za wachawi.
Nini? Hirizi ndani ya nyumba yako ambazo ulikuwa uzioni.
Ndiyo, ndani ya nyumba yangu ambazo nilikuwa sizioni, na baada ya hapo nyumba imekuwa safi na tunamshukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi jamani. Mnaweza mkaona mambo hapo, amekanyaga mafuta hapa, anarudi nyumbani hirizi na mafundo mangapi? Na sasa familia imepona. Unayo furaha?
Ninaye furaha.
Tuambie pale. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Ulipokuja kwenye kongamano Dodoma, nilishuhudia kwamba nilikuwa nimeteswa sana fungus.
Dodoma. Ni wewe.
Ni mimi nilikuwa siwezi kuingia kanisani mchungaji, kwa sababu nzi alikuwa na jaa kichwani.
Ulikuwa huwezi kuingia?
Kanisani kwa ajili ya nzi alikuwa ananisumbua.
Wanakufuata kichwani.
Kwa hiyo ilikuwa sihudhuria hata ibada.
Ndio.
Nimechoma sindano za mishipa lakini ilishindikanika.
Aha.
Baada ya kukutana na huduma hii, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Tulipokuja Dodoma, ulipokanyaga mafuta hakuna kabisa.
Nimepona kabisa. Nikanyaga mafuta nimepona kabisa, hakuna kabisa baba.
Pigieni Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Haya, mwingine pale haraka.
Mimi kongamano kama hili nalikumbuka katika historia ya maisha yangu kwamba ni kongamano la kwanza kuhudhuria katika madhabahu hii.
Aha.
Na ndipo nilipokanyaga tu siku ya kwanza nikafunguliwa katika uchumi.
Uchumi.
Yes.
Aha.
Nilipotoka hapa nikarudi kwenye biashara yangu, niliuza ambao toka nifungue duka ile mwaka mzima sijawahi kuuza. Baada ya kukanyaga mafuta.
Uliuza mauzo ambayo hujawahi kuuza toka ufungue duka.
Sijawahi kuuza toka nifungue duka mwaka mzima.
Pigia Yesu makofi. Yaani uliuza mauzo ambayo hujawahi kuuza mwaka mzima.
Sijawahi kuuza toka nifungue mwaka mzima, lakini nilipotoka hapa tu nilifungua tu duka basi nikauza. Nilikuwa ni jioni, lakini nilipoisha upako kwenye duka langu basi niliuza kwa mara ya kwanza mauzo makubwa sana, siweza kusahau maisha.
Pigia Yesu makofi.
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tuambie.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Nilikuwa namuomba Mungu mdogo wangu apate mimba kwa muda mrefu, alikuwa hapati ujauzito.
Alikuwa hapati mimba.
Ndio. Akatumia mafuta ya upako, alivyoyakanyaga tu akapata mimba.
Ulimwambia akanyage.
Ndio.
Alipokanyaga
Alipokanyaga sasa hivi ni mjamzito wa miezi 2.
ana mimba miezi miwili sasa.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliachika na mume wangu kwa sababu sizai. Lakini baada ya kufika hapa kula keki na kukanyaga mafuta.
Uliachika na mume wako kwa sababu uzai.
Ndiyo, kwa kuwa ndiyo. Akasema anataka kuoa mwanamke mwingine. Lakini nilipokuja hapa nikala keki na kukanyaga mafuta, mume wangu kanirudia, nimerudi nyumbani na leo kanipa nauli, nimekuja tena kwenye maombi.
Yeye ndiye amekupa nauli.
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilifika hapa ilikuwa 2019.
Aha.
Nilikuwa na matatizo ya biashara, nikawa nimepanuka moyo.
Ndio.
Nikawa nimekuja kwenye kongamano la kukanyaga mafuta.
Aha.
Siku hiyo nililetwa nimebebwa.
Uliletwa umebebwa?
Nimebebwa kabisa, nimelala kwenye godoro. Nilipofika mahali hapa nilikanyaga mafuta, nilivyokanyaga mafuta nikaondoka naenda natapika. Wiki ijayo nilikuja naendesha mwenyewe gari.
Unaendesha gari mwenyewe?
Mwenyewe mpaka sasa hivi niko mzima.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na bawasiri kwa muda mrefu.
Bawasiri kwa muda mrefu.
Ikiwa kwenye kongamano la kukanyaga mafuta hapa Kawe, mimi nijiunganisha nikiwa Dodoma nyumbani.
Ndio. Ukiwa nyumbani Dodoma.
Nyumbani kwetu Dodoma.
Ukajiunganisha mwenyewe.
Nikachukua karatasi ya nailoni, nikaliweka chini, nikachukua mafuta upako nachukuaga pale Kisasa, nikajipaka na nikakanyaga. Ibada ya kukanyaga mafuta inaisha na mimi bawasiri imeisha.
Pigia Yesu makofi. Imeisha.
Kwa hiyo ninachotaka kukuambia watu wanaohudhuria madhabahu hii, madhabahu hii ni ya kweli na haina umbali. Tuzidi kuja na tukikosa, Na tuzidi kuja, tukikosa nauli tupate upako huko kwa tulipo.
haina umbali. Pigia Yesu makofi. Hebu sema haina umbali.
Baada ya kukanyaga mafuta mwanangu alipona, alikuwa anasumbuliwa na degedege kila mwezi.
Ulimkanyagisha?
Ndio.
Akapona?
Akapona.
Hana degedege tena?
Hana.
Nani amemponya?
Yes.
Pigia Yesu makofi. Twende pale kwa huyu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekanyaga mafuta. Nimefungua biashara.
Ulikuwa huna biashara?
Nilikuwa sina biashara.
Baada ya mafuta
nimekanyaga mafuta, nikafungua duka.
Tayari.
Tayari.
Nilikuwa naumwa kifafa kwa miaka moja, nilikuwa nadondoka kwa siku mara 7 au mara 6.
Ni wewe ulishuhudia juzi Masai? Ndio ulikuwa na kifafa kwa muda wa miaka mingapi?
Kwa miaka moja.
Mwaka mmoja.
Nadondoka kila siku mara 6 au mara 7.
Mara 6 au mara 7.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tuliofika hapa tumekanyaga mafuta, sijadondoka tena.
Hamna kifafa tena.
Hamna tena.
Miezi mingapi sasa?
Sasa hivi na ilikuwa ni mwaka 2020.
Sasa hizi ni miaka mingapi?
Sasa hivi ni miaka moja Naam.
Haujaanguka tena. Pigia Yesu makofi.
Mama yeye alikuwa amechumbiwa, yuko na mchumba wake.
Ana mchumba wake.
Ndio, lakini katika kuchumbiwa alikuwa bado hajatolewa mahari. Na yule mwanaume kila siku akawa anasema nikipata hela kwa ajili ya kwenda kutolea mahari, anashangaa zinatumika kwa matumizi ambayo sio sahihi. Dada huyu akaweza kufika hapa mwezi wa 4 akakanyaga mafuta ya upako. Na yule kaka akaenda kutoa mahari. Ina maana pesa sasa za kutolea mahari zikapatikana. Na sasa hivi tayari ameshafunga ndoa.
Pete iko wapi? Inua mkono. Oh, haleluya. Nani mtenda miujiza? Umefurahi?
Furahi.
Umefurahi sana. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama yangu alikuwa anasumbuliwa na HIV.
Alikuwa na ukimwi? Kwa muda gani?
Kuanzia 2002.
Ndio.
Baada ya kuja hapa kukanyaga mafuta na kuikanyagisha picha yake, saizi amepona.
Picha yake tu. Saizi amepona. Alienda kupima?
Ndio.
Hana kabisa.
Hana.
Nani mtenda miujiza? Njoo.
Mtume, mama huko anasema alikuwa na uvimbe kwa miaka 20.
Ndio.
Lakini mara baada ya kukanyaga mafuta ya upako anasema alijisaidia kaa.
Alijisaidia kaa.
Alijisaidia kaa na hapo hapo alipoenda kupima hospitali uvimbe umetoweka.
Mama njoo hapa. Mnasikia lingine hilo? Si ndio yule alikuja na kaa hapa au ni mwingine? Ni wewe? Ndio ulileta kaa hapa. Njoo hapa. Unajua kuna watu wanafikiri ni hadithi. Sema amen. Mnafahamu kaa la kwenye maji? Mama njoo hapa. Naomba maiki. Mmeo yuko wapi? Yuko nyumbani. Yuko nyumbani. Haya, wewe ndio ulijisaidia kaa. Ilikuwaje ulipokutumia mafuta upako ukarudi nyumbani?
Ulivyokuwa Mbeya, ulivyorudi ukatukanikatisha mafuta hapa. Ndio nilikuja nikakanyaga mafuta. Baada ya kutoka hapa nikaenda nyumbani, huyo mdudu akatoka.
Akatoka ukiwa chooni au
Tulikuwa ndani Na nikachukua ndoo, tumbo liliniuma sana.
ndani na mume wako?
Alivyoona ametoka hivyo ndiye akaniambia beba mtu wako huyo upeleke kule kule.
Upeleke wapi? Kule kule. Na alikuwa anakukataliaga kuja huku?
Alikuwa mwanzoni anakataa, lakini sasa hivi ananiamsha saa 10.
Yeye ndiye anakuamsha.
Hadi leo nimekuja saa 9.
Haleluya! Nani mtenda miujiza? Haya, umebarikiwa. Utamzalia huyo mmeo watoto. Nenda ukafanikiwe. Nenda utafanikiwa. Haleluya! Nani mtenda miujiza?